Unaona nini? Unaona nini katika maisha yako? Unaona nini? Unapokuwa unaishi lazima uone. Kuishi bila kuona ni kupoteza muda. Kuona, Mungu akupi kitu kama hujaona. Utakavyoona ndivyo itakavyokuwa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini? Haijalishi ni wapi unapopita. Inawezekana kuanzia Januari mpaka Juni umeishi bila kuwa na dira, kwa sababu huoni wapi unapokwenda. Huoni. Mungu akamchukua Ibrahim akampitisha mahali, akapita naye, akamwambia Ibrahim, unaona nini? Akamwambia Mungu, ninaona nyota nyingi za angani. Anapiga naye story tu, anatoka naye usiku, anaambia Ibrahim, unaona nini? Anaambia naona nyota nyingi za angani. Yes. Anaambia umeona vyema. Akamchukua tena, akatembea naye kando kando ya bahari, akamwambia unaona nini? Akaambia naona mchanga mwingi wa baharini. Akasema okay, umeona vizuri my son. Akatoka hapo akampitisha mahali, akamuuliza tena umeona nini? Anaona nini? Kile anachokiona Mungu anahitimisha, anamwambia na ndivyo atakavyofanya uzao wako uwe kama ulivyo. Oh, wana Kijitonyama, mnaona nini? Unaona kufeli katika unachokipitia ama unaona kuvuka katika unachokipitia? Mungu anakupa kadri unavyoona. Haiwezekani ukaona miti kisha Mungu akakupa watu, haiwezekani. Unapewa unachokiona. Unaona nini? Ukija kanisani umekaa tu unaona majungu ama maenge majungu, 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 majungu. Utaishia tu kuvuna majungu. Unapewa unachokiona. Sikiliza, usipoweza kuona usifikirie kwamba kuna mahali Mungu atakupeleka. Ili uende lazima uone. Mungu anatembea na mtu mwenye mipango. Kile unachokiona ndicho kile unachokipata. Kuna watu wachache wananielewa. Wana wa Israeli wapelelezi 10 waliona wamekuwa mapanzi, wakamwambia tulivyojitazama tukajiona nafsi zetu kuwa kama ni mapanzi. Na walikufia kweli mapanzi, wakaishia kufia jangwani. Wawili wakaona wanapanda na kwenda kuitamalaki. Unaona nini? Mpango kazi wa unaona nini? Unapokuwa unaanza jana, eka mpango kiroho, kiuchumi, nataka nifike vigezo hivi. Haijalishi wakati huo napita ninatembea wapi. Kiroho naomba sasa hivi kwa muda wa lisali moja, ila baada ya hapa natakiwa niombe baada ya masaa 2. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita natakiwa nifike hapa. Okay, kijamii nataka niguse jamii kwa wakati huu. Unaona nini? Mungu anatembea na mpango kazi wa kwako. Kupanga sio jukumu la Mungu, kupanga ni jukumu. Maisha sio ajali. Umekurupuka tu umedondoka ukafikiri baada ya hapo Mungu akaanza kukuinua. Mungu anainua mtu na anabariki mtu kuanzia kwenye mpango. Amen. Wangapi tunaelewana? Unaona nini?